Wa neno lako, ujenzi wa familia imara, ujenzi wa nyumba bora, ujumbe unaotupeleka kwenye upendo na upendo wa kweli. Karibu Roho Mtakatifu, zungumza na mkutano huu kwa kuwa uko tayari kukusikiliza, na kila mwenye pumzi aseme amen. Tumepewa kutafakari neno la Mungu kutoka Zaburi ya 133, tukijua kwamba ni mwendelezo wa masomo yetu ya unyumba mwezi huu wa Agosti. Zaburi ya 133, nisome kwa msaada wa Bwana. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukavyo milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Amen. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Leo ni juma la tatu la kujifunza masomo yetu ya unyumba katika mwezi huu wa 8. Juma la pili kwa usharika wetu hatukuweza kujifunza hapa kwa sababu tulikuwa na ugeni. Familia bora, ujenzi wa familia imara, bora, imara, vyote vinaenda. Na kwa juma la pili tulipaswa kuangalia baraka za kuishi maisha yenye upendo kwa wote. Ndio ilikuwa wazo la Jumapili, baraka la kuishi maisha yenye upendo kwa wote. Na hapa pale tungeangalia kwa habari ya upendo ni nguzo kwanza katika familia, kwa sababu ukianza kwenye familia utakwenda kwa jirani, utakwenda kwa jamii, utakuja pia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule upendo ukianzia pale nyumbani, baba na mama, wazazi na watoto na wote wanaoishi pale, hiyo ni harufu nzuri ya kuambukiza pia kwa majirani wengine. Na majirani wanaweza kabisa kuigiza wakisema, laiti mji wangu ungekuwa kama wa baba fulani na mama fulani, kwa sababu ya upendo ulioko pale katika mji wenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, miji yetu ina upendo? Miji yetu ina upendo pale nyumbani, pale nyumbani, baba, mama, wazazi na watoto. Miji yetu ina upendo wa kutosha? Ukinyamaza sinaelewa tu. Bwana asifiwe. Maana yake kuna shida. Tutaona madhara ya kutokuwa na upendo baadaye. Lakini baraka hizo za kuishi pamoja, anasema tutapata kanisa imara lenye nguvu ya kumshinda shetani. Yaani baraka ya upendo kuanzia nyumbani, jamii, utahamia pia kanisani, tutapata kanisa imara lenye nguvu ya kumshinda nani? Shetani. Sasa nina mashaka kwamba ikiwa tumenyamaza kwamba pale nyumbani kuna upendo uliopoa, hata kanisani unaweza kukuta tuko hapa tunaimba Mungu ni pendo, lakini hapa hapa kuna mtu ambaye hutaki kumuona. Yupo. Na ukitoka hapo unahamia ule ukatili mwingine mkubwa wa kufanyiana vitendo ambavyo kwa kweli sio vya kibinadamu. Wazo hapa anatuita tuwe na upendo ili vitendo hivi viondoke kwetu. Anasema tena tukiwa na baraka za kuwa na maisha yenye upendo, giza linatoweka katika maisha ya watu wa Mungu. Giza linaondoka nyumbani, upendo unatawala. Na wimbo namba ya 196 tunaimba upendo wa Mungu wetu ndilo jua. Hebu tuimbe kidogo. Upendo wa Mungu wetu ndilo jua letu, hutuanzia moyoni, kufuta uchungu, giza hukoma na mchana hutokea Upendo una faida. Mwambie kwa nguvu, upendo una faida. Amen. Alafu sasa kuna viashiria vya kukosekana kwa upendo na madhara yake. Ni somo ambalo tungeangalia leo, ni somo la leo hilo tulikuwa tunapita viashiria vya kukosekana kwa upendo, alafu tutaangalia na madhara kwa kifupi sana. Jambo la kwanza, unaingia ubinafsi na kujipenda mwenyewe. Mama atavaa gauni za kubadilisha mwaka mzima, kila Jumapili ana gauni jipya lingine. Baba ana kale kasuti ka mwaka juzi anavaa miaka yote. Watoto wana kile kikaptula tu cha miaka ile. Ubinafsi unaingia. Lakini pia viashiria vingine ni ukimya. Hebu sema ukimya. Yaani mnaweza kukaa hapo ndani mnaishi, lakini mabubu tu. Alafu mnaimba nyimbo nyingine haziimbiki. Yaani mnapopishana unaimba wimbo ambao hauna mwanzo wala mwisho. Mmepishana hapo kwenye corridor. Uchungu, hamuongei. Ni viashiria vya kukosekana nini? Mnakula kweli, lakini mabubu fulani yako hapo. Bwana asifiwe. Kiashiria cha pili cha kukosekana upendo, ubinafsi nimeusema, kujipenda mwenyewe na kadhalika. Lakini kuna jambo la kutokuridhika. Viashiria hivi vya kukosekana upendo, viashiria vya kutokuridhika. Yaani hata ungefanyiwa nini uridhiki. Na mtu asiyeridhika ni hatari sana kwenye maisha. Biblia inasema katika Timotheo, utauwa na kuridhika ni faida kubwa. Bwana asifiwe. Lakini unaweza kukuta kuna mtu mwingine hata ufanye nini haridhiki. Au ridhiki, umekufa ganzi dhamiri ya kutokuridhika na chochote kinachotokea. Hii ni hatari, ni kiashiria cha kukosekana kwa upendo. Wewe ni mtu unayeridhika? Muulize jirani tu, wewe ni mtu unayeridhika? Bwana asifiwe. Ukipata cheo unataka upate cha juu zaidi, uue hata mtu, mradi wewe ukae hapo. Maana yake hujaridhika, sio? Si unajua mambo ya maofisi haya. Unataka, unataka, unataka mpaka kwa madhara ya kuua au kufanya mtu kichaa kwa namna fulani au kumchafulia kwa maneno ili uweze kupata kile kiti. Hutakwenda mbali sana. Unaweza ukakipata kweli, lakini huwezi kwenda mbali sana sana. Fitina mbalimbali kwenye maofisi tunazijua. Huyu anamfitini huyu, anamfitini huyu kwa bosi. Utakwenda mbali sana. Wapendwa, anasema kutokuridhika ni sehemu ya viashiria vya kukosekana kwa upendo. Kupenda fedha bila kuridhika, na tumesema utauwa na kuridhika ni faida kubwa. Uridhiki na kila unachokipokea ni kiashiria cha kukosekana kwa upendo. Lakini pia ukatili nimesema mwanzo, lakini inajitokeza kwenye somo la leo, vitendo vya kikatili. Na hapa hebu tumwangalie Kaini, Mwanzo 4:8. Kaini alikosa upendo na akawa na tabia za Mungu. Inakuudhi nini wewe? Alafu tunamuona wale watu wakaamua kwa hiari yao kumtolea Mungu sadaka. Mnajua Kaini akaleta mazao ya shamba, alikuwa mkulima. Habili akaleta mazao ya mifugo, alikuwa mfugaji, na alichagua vitu vilivyo nona. Kaini akachagua vitu vilivyo konda konda, dhaifu, wakaleta wote. Mungu akamtakabali nani, wapendwa? Habili akatakabaliwa na Mungu, moshi ukapanda juu, Mungu akamfurahia. Na Habili akiona sadaka aliyotoa akakasirika. Kilichofuata ni nini? Twende tukatembee. Unafiki. Unafiki unaingia, sio? Dhambi ya unafiki inaingia. Twende tukafanye nini? Twende uwandani tukatembee. Alafu kilichotokea, hebu Some hiyo Mwanzo 4:8 kwa haraka, mwenye sauti kubwa. Kule gorofani sijui wanasomaga na wao. Aliyepata asome mara moja. Wewe uko karibu kupokea maiki. Asikujibu. Lakini kwani si unajua tu? Lakini sio hivyo tu, una chakula mpaka cha kumwaga. Chakula mpaka cha kumwaga, lakini ndugu yako anakufa njaa. Mnakumbuka mlivyokuwa mnakula sahani moja ndugu wote hapo nyumbani? Ni siku hizi tu imekuja self service. Kwa vijana wa .com hawezi kuelewa. Tulikuwa tunakula ndugu sahani moja, mnakumbuka? Inamwagwa hapo sahani moja. Alafu mama anakaa pembeni. Mama yangu alikuwa anasema nduka nyanyama abioki. Kuna watu wa kizazi hicho. Hebu kama wapo tupungiane. Wow, wengi. Nduka nyanyama abie ungi. Na ili kuhakikisha amdhulumiani au ndugu wa tumbo moja, wakati mwingine hamli nyama kwanza, mnazipanga hapo pembeni ili mje muhesabu baadaye. Kuna watu wa namna hiyo. Amani ikawepo. Leo mnashindwaje kula pamoja? Leo tunashindwaje kutembeleana, kusalimiana, kunywa chai na ndugu? Chai zenu zinanyweka na wageni. Wageni wanaweza kuja kwa ndugu yako kabisa, wanakula wanakunywa, wewe huwezi kwenda. Kula wana wa ndugu kama ilivyokuwa tukiwa wadogo. .com hamtaelewa, mtajifunza baadaye hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Viashiria vya kukosekana kwa upendo. Lakini anasema kitendo kingine, kuhesabiana, kuhesabu mabaya ya wengine. Vitendo vya kukosekana upendo. Unanyoosha vidole tu kwa wengine, unahesabu mabaya yake. Hebu tusome Zaburi ya 130 mstari wa 3, ili wewe unayenyoosha vidole ujifunze pia Mungu akikunyoshea.
Soma tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Zaburi ya 30 mstari wa 130 mstari wa 3.
Ndio.
Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, ee Bwana, ni nani angesimama?
Amen. Wewe unayemnyoshea mtu mwingine kidole, unanyosha, unanyosha, unanyosha. Bwana kama na yeye angekunyoshea kidole, aanze kukukagua maisha yako, nyendo zako, ungeweza ukasimama wewe? Usimame. Kwa hiyo kama ndivyo, tusihesabiane mabaya tu. Na ukitaka kumchukia mtu au kumpenda, anza na mema yake. Amekutendea mema hii, mume wangu amenitendea hii, mke wangu amenitendea hii, mema, mema, mema. Alafu mema yakizidi, nenda mbariki, mkumbatie, mbusu mume wako. Bwana angekuhesabia uovu ulionao, matendo uliyokwisha kutenda na kutendea wengine, nani angesimama? Hata akininyoshea mimi mchungaji akaanza kunikagua, siwezi kusimama. Neema ya Bwana tu ndiyo inatufanya tusimame. Damu ya Yesu tu iliyomwagika msalabani ndio inatufanya, na tukigundua tumeenda astray namna hiyo, turudi haraka msalabani na tufanye toba. Toba ina nguvu ya kuturejesha tena katika nafasi zetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio. Yaani watu hawasameheani kabisa kabisa kabisa, hata mambo madogo tu, mambo madogo tu. Mmetoa sadaka hapa kanisani, bahati mbaya ukamkanyaga, ameanzia hapo kiburi. Kiburi unaanzishia kanisani, huwezi kusamehe. Hebu tusome Petro wa kwanza 4:8 tuone jinsi ambavyo upendo, ukiwa na upendo hata wingi wa dhambi unaweza ukasitirika. Yaani upendo wako unaweza ukamsababisha Mungu asione dhambi yako. Aliyepata asome Petro wa kwanza 4:8. Aliyepata tafadhali.
Nasoma Petro 4 mstari wa 8. Anasema zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu
Ndio. Ndio, hivyo hapo hapo.
Amina.
Rudia, rudia.
Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana,
Ndio. Endelea.
kwa sababu upendo husitiri wingi wa dhambi.
Juhudi katika kufanya nini wapendwa? Kwa nini kutokupenda au kutokusamehe kukunyime mbingu? Wewe si unataka kwenda mbinguni? Samehe. Bwana asifiwe. Tena usamehe bila masharti, usamehe bila kuombwa msamaha. Unasamehe. Amen. Huyu ni mtu mwenye safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Si tusameheane tu Kingereka. Kingereka tunapendana wote. Si tusameheane tu. Alafu tukasameheana wote tunakuwa na safari ya kwenda. Ingalikuwaje furaha kule mbinguni watu wa Kingereka wapo na mchungaji wenu yupo na wote tuko pale tunamsifu Bwana. Ingalikuwaje? Kwa nini tuache kwenda mbinguni kwa sababu ya kutokusameheana? Bwana Yesu asifiwe. Haya, nakupeleka huko unakofanyia kazi, muangalie yule jirani yako ambaye humpendi kabisa. Umemwona? Humpendi. Maana anakuvuruga kila siku, kila siku, kila siku. Humpendi. Ashika jirani mkono. Mshike kama ni yeye umemshika. Mwambie huyo na umsamehe kweli kutoka rohoni. Mwambie huyo ambaye humpendi, nimekusamehe. Samehe kweli. Unaweza ukamalizia hapa hivi. Na ukienda asubuhi kama msalimiani ukaanza kumsalimia naye akashangaa, leo amenisalimia. Ni kwa sababu gani? Tuna safari ya kwenda. Itakuwaje uende mbinguni wewe alafu unamuona yule adui yako yuko motema? Utapata faida gani? Utapata furaha gani? Wapendwa, na tupendane, kwa kuwa pendo latoka. Bwana asifiwe. Kingereka tupendane, sema amina, ili tuweze kuwa na safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Lakini ujue huyo mtu atakunyima mbingu usipomsamehe, na si lazima aje akuombe msamaha. Hebu tusome tena Mathayo mlango ule wa 6 mstari wa 14 na 15. Uone jinsi ambavyo huyo mtu anakuzuilia mbingu. Mathayo 6:14 na 15. Aliyepata kwa haraka, msomaji wa Biblia karibu. Sauti kubwa, mpeni maiki. Ndugu, kuna mtu anakumbuka hiyo kitu? Ndugu, yaani ndugu, ukitenda dhambi utafuatiliwa ndugu mpaka urudi. Ndugu, una kazi ya kufanya, tunaenda kufanya na wewe kiando. Ndugu, ukiwa na hiki tuko ndugu. Hawakuacha kukutana jioni, hawakuacha kukutana asubuhi. Ndugu, tukipendana tutakuza ushuhuda wetu wa Ukristo. Sisi ni ndugu katika Kristo. Hatutaona jirani yuko kwenye njaa kupita kiasi na sisi tuna vyakula mpaka vya kumwaga, alafu tuendelee kuwa na amani na furaha. Tutasema hapana, huyu ni ndugu katika Kristo na mimi ninataka kwenda mbinguni, na neno linasema tukiwahudumia hawa tumemhudumia Mungu mwenyewe. Yesu anasema katika Yohana 24, nalikuwa na njaa mkanipa, na kulikuwa uchi mkani, nalikuwa kifungoni mkaja kunitazama. Vitu vidogo. Kumbe hata mtu akitenda dhambi akienda kifungoni tunahitaji kumtazama pia. Usiseme ni mdhambi sana huyu hata tusimwangalie. Biblia inasema nalikuwa kifungoni mkaja kuni. Wewe timiza wajibu wako. Amen. Wangapi wananielewa? Sifa kwa Bwana. Wewe timiza wajibu wako. Wapende watu, wasaidie watu kwa kadiri ya uwezo wako, maana uulizwi zaidi ya uwezo wako. Aliyepewa vingi ataulizwa, aliyepewa vichache ataulizwa. Kuna mambo haya kanisani tunaweka hapa ya uwiano uwiano. Ninaomba ukajipime kama ni uwezo wako pia. Yaani mimi huyo atoe 1000 na mimi nitoe 1000. Je, uwiano uko sawa? Mimi nina vingi, napaswa kutoa vingi. Wewe una vichache, unapaswa kutoa kadiri ya uchache wako. Amen. Na hapa upendo utakuwa unaendelea kukamilika. Nimalizie kwa vitu vichache. Madhara ya kukosekana upendo katika familia, jamii na kanisa. Mahusiano kuvunjika. Mahusiano yakivunjika ni hasara kubwa sana. Utaachiwa mzigo. Kwa sababu ya mahusiano kuvunjika, unaweza ukapatwa na janga kwa sababu mahusiano hayapo na msaada wako uko kwa huyo ambayo mahusiano yamevunjika, utapata msaada. Amen.
Madhara ya kuvunjika, kukosekana upendo, mahusiano yanaondoka. Lakini pia unaweza upendo ukakosekana, madhara yakaingia ya msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ukaingia ukaleta magonjwa. Yaani unambeba mtu moyoni mpaka unapata pressure. Fulani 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 amenibeba, unambeba kwa ubaya. Fulani fulani. Usiku upati usingizi, mchana unabeba mtu. Huo si msongo huo? Matokeo yake presha na visukari na vitu vingine vinaingia. Ni madhara ya kukosekana upendo. Lakini kingine, kulipiza kisasi. Unaweza ukalipiza kisasi na ukalipiza vibaya, lakini madhara mengine baada ya kulipiza kisasi ukajikuta ndio uko kwenye hatia. Lakini dhara kubwa zaidi la kukosekana upendo, tunapoteza ushuhuda wa imani yetu. Yohana 13:35. Tunapoteza ushuhuda wa imani yetu. Yesu anasema Yohana 13:35, aliipata tafadhali? Yohana.
Yohana 13:35 anasema, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Hivyo watu watatambua ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi. Mwambie jirani tupendane. Sema Kiingereza tupendane.
Moja nane.
Nani?
Nasoma kwa msaada wa Yesu.
Amen.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Lile ziwa.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Amen. Hao wamekosa upendo wakafanya vitendo hivyo mahali kukosa uzima wa milele. Jitahidi kuingia kwenye uzima wa milele. Msaidie jirani yako, ndugu yako, mtoto wako, mke wako, mume wako, wote tuingie katika uzima wa milele. Tusaidiane sisi watu wa Kingereka tunaoabudu pamoja, wote tukapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Swali, neno lolote, alafu tuombe Mungu atupe upendo. Watu wawili nitawaomba wasimame, tutubu pale tulipokosa upendo, alafu tumwombe Mungu aturejeshee upendo katika